Watusallimu ala ahliha. Sikiliza ujumbe, enyi mlioamini, usiingii kwenye nyumba isokuwa yako, katika manyumba ya watu, sio nyumbani kwako, mpaka upige hodi, mpaka upige hodi. Huyo ndio Uislamu. Watusallimu ala ahliha, upige hodi. Sasa nipige hodi mara ngapi? Akasema Rasulul Umma, innama stidhanu thalatha, hodi inapigwa ni mara tatu. Ukipiga hodi na huku unatoa salamu, hodi, salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, hodi, salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, hodi, salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Zimeenea tatu, tena wanakusikia ndani na unawasikia wako wanazungumza. Sasa tizama jinsi uliumbwa kuwa mwanaharamu, unaongeza ya nne, we ni mwanaharamu. Haitoshi, unaogota jiwe, wanyangarakata, nitawaonesha hodi, wewe ni mwanaharamu. Umekwisha kanyaga sheria ya mafunzo ya Uislamu. Allahu akbar! Sasa hodi, unatoa salamu, wanaitika wa alaikum salam. Usizidishi, labda ndani wana kesi, labda hawataki mgeni. Wallahi watu wabaya bana, wallahi mimi napiga hodi kweli, vrema banakatala kunifungulia mie kweli, na nawasikia. Ukitaka uwasikie, wana haki wamepewa na Mwenyezi Mungu, ndugu zako, tena wanakusikia na salamu wanaitika, wa alaikumussalam, wa alaikumussalam, taratibu wanaitika, na labda wanaweza kuitika wa alaikumussalam. Sasa usifungue mlango, waulize aadkhulu, naweza kuingia? Mungu anajibu wakupe ruhusa, ingia. Wa in qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum, wana haki ya kukwambia hatutokupokea, na we waage na tabasamu, nashukuru. Ndiyo takaso kwako wewe. Labda ndani kuna ngumi za mke na mume, unataka ukachungulie, labda wamelala wamelalia nyange, hawajatoa hata sahani barazani, pachafu, ukaone mdomo mrefu uanze kusema vrema, ndio maisha wako nayo. Na kuna wengine wana mdomo mrefu, mulilalia nyange, unaingilia yasokuhusu. Rasuli anasema yanayokuhusu jihusishe nayo na yasokuhusu yaache. Labda chumba chao na baraza, watoto wanalala barazani, labda kuna aibu nyingi. Wa in qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum, wakikwambia bwana rejea, nenda, umekuja bila randevu, umekuja bila kuomba idhni, nenda ni takaso kwako. Na hii ndiyo kataloge ya Uislamu. Kisha Mwenyezi Mungu akaweka kataloge kwa watu wanaoishi ndani ya nyumba ile, baba na mama wako chumbani, watoto wako mle. Liyastaadhinukum alladhina malakat aymanukum, Allah anasema waombe ruhusa hao, ndo watu wa ndani. Wanaambiwa kugonga chumba cha baba na mama kuna wakati. Kisha Mungu akaupanua ule wakati ukaja kwetu. Kuna wakati sio mzuri kwenda kugonga nyumba za watu. Min ba'di salati alfajiri, baada ya swala ya alfajiri usiendi kugonga hodi, bado watu wananuka kinywa, hawajaswaki, hawajatoa. Anaweza akavumbuka mtu, labda kuna jamaa inatoka hivi, hajatazama kwenye kioo, we utakwenda kuyaona haya baada alfajiri. Haigongwi, subiri kidogo, papande kidogo. Wahina tadauna thiyabakum min adh-dhahir, Allah anasema na baada ya swala ya dhuhuri. Tabia mbaya acha kugonga milango ya watu ukale vyakula vyenyewe haukupangiwa. Kuna mtu amepanga kitoweo chake, kachoma mshikaki, kavua shati, anataka kukaa na mke wake wale. Hodi, huyu sio wakati wa hiyo. Hina tadauna thiyabakum min adh-dhahir, wakati wa baada dhuhuri, wanataka wale wapate kailula kidogo, wanasinzia, we hodi. Allah amepakataza hapo, akapahamisha Mwenyezi Mungu, wa min ba'di salati al-isha, na hivi baada ya swala ya laisha.
Baba amekaa kwenye kilote, mama amekaa kwenye kola, kaweka wanja wake wa ukafe kamenge. Kuna ruje hapa imepiga, kuna doa liko hapa, unamzoea kwenye niqab, yuko anatazamana na mzee, wanacheka. Mzee ameweka mguu juu ya paja la mama, wanakarte, wanacheza, wanakumbushana mengine hapa, wanajadiliana penzi, huyu anamshegamia mwingine, bizu inaelekea wewe hodi, utaona yasoonwa wewe. Allahu akbar! Min baadi salati al-isha, hapa ni uwanja uko wazi, wanalishana kwa kijiko, wanatania wazee wawili hapo. Usigonge mlango wa watu. Thalatha auratun lakum, Allah anasema hizo ni nyakati watu wako wazi, wamepunguza nguo zao, usendi ukaona yasoonwa. Hii ni kataloge kutoka min rabbi al-izza wal-jalali. Uislamu ni jibu Waislamu. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalina walhamdulillah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.